Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanakwaya wanakuja na watoto wanatoka, nafikiri mmeanza kuona, mmeona dalili ambazo ziko katika kanisa letu. Mkiangalia kwenye vichwa vya kina mama mnaona kabisa kuna jambo fulani linaendelea. Yawezekana wazee wasijue ni nini kinaendelea, kwa sababu hii ni sherehe za miaka 100 tangu kuanzishwa hivyo vitambaa vilivyo kwenye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya sherehe hizi ambazo zinaanza kesho, lakini sisi tunazianza leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani karibu katika sherehe ya kina mama. Na umuulize, je, unajua kuna nini? Muulize. Yes. Tuko hapa kwa sababu sherehe za kina mama miaka 100. Kwa hiyo tuambatane wote kwa pamoja, msikie vizuri ni nini tumekiandaa kwa ajili ya hii sherehe, na tutakwenda kuimalizia kule Thogoto. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani wataenda kuimalizia Kikuyu Thogoto. Amen. Asante sana.
Sikieni historia kidogo ya Gildi kule Scotland. Wanawake wengi walipenda kufanya kazi na wanaume, lakini hawakuwa na sauti kanisani wala mambo ya kitaifa. Wanawake wa kwanza kuwa gildi hapa Kenya ilikuwa ni mwaka 922, 923, wakateuliwa kule Kikuyu, wote walikuwa ni wasichana. Uteuzi wa kwanza ulifanywa na Daktari na Mrs. Watsoni.
Mama. Yes. Shangilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.